Msajili wa vyama vya wafanyakazi nchini Tanzania, Donald Alaka, amewataka viongozi wa chama cha wafanyakazi wa mashirika ya reli Tanzania TRAU kuhakikisha wanatekeleza majukumu yao ipasavyo katika kuwaunganisha wafanyakazi ili kuepukana na migogoro inayochangia mipasuko miongoni mwao na kusababisha kushuka kwa kiwango cha utendaji kazi. Alaka amesema hayo wakati wa ufunguzi wa baraza la TRAU jijini Dodoma, ambapo baraza hilo limewakutanisha wajumbe mbalimbali ili kujadiliana mambo kadha wa kadha.
Ahadi yangu ni kwamba tutaendelea kuutambua, kuheshimu, kuenzi mchango wa wanachama wenu. Tunatambua kuwa wengi wenu mnafanya kazi katika mazingira magumu, lakini serikali haitachoka kuzifanyia kazi kero na changamoto zenu na kutafuta njia mbalimbali za kuzipatia ufumbuzi ili kuboresha mazingira ya kazi. Utashi wa serikali katika kutekeleza wajibu wake wa kulinda haki za wafanyakazi nchini umejidhihirisha wazi kupitia hatua za kisheria na za kiuchumi ambazo imekuwa ikizitekeleza. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa Baraza Kuu, katika kulinda na kuendeleza haki za wafanyakazi nchini, waajiri wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanafuata matakwa ya sheria za kazi nchini na wana wajibu wa kudumisha mahusiano mema kazini kwa manufaa yao wenyewe na kwa manufaa ya wafanyakazi wao.
Kwa upande wake, Edo Mwamalala, naibu katibu mkuu TRAU, amesema kuwa
utakwenda sambamba na kutoa haki za wafanyakazi wake, ikiwemo kukamilisha swala la mkataba wa hali bora. Mheshimiwa Msajili, hiki ni kilio chetu upande wa TRC, mkataba wa hali bora umekuwa ni wimbo. Sisi hatutafurahia vijana wapya waingie SGR waanze kazi na migogoro ya kudai mkataba wa hali bora mahali pa kazi. Hii itakuwa ni dalili mbaya ya kuanzisha mradi mkubwa kama huu ukiwa na vijipele vya kujikunakuna. Hili la mkataba liishe mapema na tuhimize uchapaji kazi.
Naye Rais wa TUCTA Tumaini Nyamhokya amesema kuwa
kwa hiyo tunatakiwa kuishi kuwaongoza hawa wenzetu kwa kutumia akili kubwa ili kuendelea kuwaweka pamoja, kuwakumbusha mara kwa mara mipaka baina yao. Usinione mimi ni mdogo kwako kiumri, lakini I'm your boss, si ndio? Na ninyi mnaokuwa mabosi mtambue wale wako chini yenu. Na bosi mzuri ni yule anayeunganisha watu, sio anayechochea mifarakano. Kwa hiyo nilikuja pale nikawaambia mambo makubwa mawili: umoja, mshikamano. Niliambiwa kuna wafanyakazi kama sio 1400 pale Tazara, lakini kuna vyama viwili vya wafanyakazi nilivyoviona vyenye nguvu. Kile chama kingine cha Nyakeke kama sikosei, na hiki cha TRAU. Na nikawaambia watu, hivi mnachanganywa na nini? Kwa sababu ili ujiite huko kwenye chama cha wafanyakazi lazima chama kile kiwe na nguvu. Kama hakina nguvu, mnampa advantage mwajiri, hatapata usumbufu. Mtaanza kuishi kwa kujipendekeza, kila huyu anaenda kushtaki huyu, huyu anaenda kushtaki huyu, hamtofika. Jitahidini muweke nguvu yenu eneo moja.
Aidha, wanachama hao wamesisitizwa kuendelea kujenga utamaduni wa kuheshimu viongozi wao ili kukijenga na kukiimarisha chama hicho kiutendaji. Mimi Manase Madelemu, Sematv.